Papa Roma aongee, alafu atoe, najua yeye anatembea na mfuko ya rais na ili bodaboda waende mbele.
Halo. Wanaboda hoye! Wanaboda hoye! Mlembe! Mlembe swa! Mlembe te! Mlembe mia! Muli moyo! Nimekuja hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu, kijana yetu Wakili Mulanya. Tulikuwa hapa juzi hapa Nambale tukifungua shule, tukarudi tena kufanya kazi ingine ya wananchi. Leo tumekuja kwa niaba ya boda na wanaboda. Mimi nataka kuwatolea heko kwa sababu you have revolutionized rural transport. Nyinyi mnafika kule watu hawafiki na magari, na mnasaidia, nyinyi ndio ambulance zetu siku hizi, na nyinyi ndio mnasaidia watu kukimbia hapa na pale. Ile tunawaomba muwe mnatii sheria. Wengi wenu ni wazuri, lakini kuna wachache sana kati yenu ambao saa zingine wanageuka sheria. So regulate yourselves, muwe mnatii sheria. Jambo la pili, hapa hapa Busia na Bungoma, na nimesikia, nimekuwa pale kwa Pawaso Luanda, kilio cha wanaboda ni kwamba kuna wahalifu wana target nyinyi na kunyang'anya pikipiki zenu. Hiyo maneno tumefikishia waziri anayesimamia mambo ya usalama kwamba wanaboda lazima walindwe vile mwananchi yeyote yule akilindwa. Tukilinda mwenye gari lazima tulinde mwenye pikipiki, tulinde mwenye baiskeli, tulinde yule anatembea kwa mguu, kwa sababu kila Mkenya ana haki ya kuwa na usalama. Jambo la tatu, wanaboda, juzi tumekuwa kule Kakamega tukiongozwa na rais na waziri wetu Oparanya, tukaanzisha sako inaitwa Shirikiana Sacco ambayo itasambaza hapa Western kote, iko digital. Ukiweka pesa yako unaweza kukopa mara tatu online. Huhitaji mtu mwenye atakugharamia, huhitaji kupika foleni na kusaini makaratasi, una register. Hata gavana wenu alikuweko, nafikiri timu yake itawasambazia. Ukiweka shilingi zako 2,000, siku ile unataka kuboro, una boro 6,000 times 3, na inakuwa tu online. Na wasihi hii pesa tunawachangia ile wenyewe mnatengeneza kidogo kidogo, muingie kwa hii sako, kwa sababu sako ndiye itakusaidia kuprogress na kufanya kazi yako, hata kulisha familia yako na kulipia watoto yako school fees. Jambo la nne, nyinyi wanaboda, many of you ni watoto mmemaliza shule, kweli rongo? Mumefanya form 4, hata mmepita, mmekosa fees ya kuendelea. Mkiwa na hii kazi yenu, siku hizi tumeleta TVETs karibu karibu, uwe hata ukisukuma mchana, jioni unaenda unaongeza skill kidogo, unaongeza skill kidogo. Saa ile tunahitaji mtu wa kufanya kazi kama nasewa kwa EPZ, ule anatakana kwenda ng'ambo. Hata nyinyi pia tunachukua kati yenu, kwa sababu Kenya ya leo ukienda kila ofisi wanakuambia leta CV yako, leta makaratasi, na kama umefanya polepole polepole, jioni unapata certificate yako inakusaidia. Jambo la nne, la tano, hapa Busia tunawaomba, nimekuwa hapa mara mingi, juzi tumekuwa kwa huyu mzee Oyula, majambazi wakatoka Busia town wakatuhangaisha sana, hata wengine walitaka kunyang'anya ile pesa tunachanga watoroke nayo. Mimi nawaomba vijana, nyinyi vijana wetu, you must be our last line of defense. Tukiwa na hafla kama hii, nyinyi wenyewe lazima mlinde masilahi ya ile pesa tunachanga. Hatuwezi kuwa na mtu anakaa tu kule Busia anajiita jobless, anakuja hapa anaanza kuhangaisha watu Enya khupa pusiu chisendi nicho khurosisi. Mufukilila kamenaka. Mwenye abandu bapusyunga biruchu. Mwenye abandu bapusyunga biruchu. Lazima watu wawe na heshima na tuwe na amani. Kila mtu ana changamoto yake. Lakini kama wewe unataka kuwa mnyakuzi ya vya bure, Waswahili wanasema amezoea vya kunyongwa, vya kuchinja hawezi. Sisi tunadili na wewe mundu humundu, because we want peace. Jambo la sita, nyinyi vijana wetu mumeambiwa hapa na Otuoma, tunaenda kwa kura. Silaha yetu ya kura ni kipande na kujiandikisha. Na mimi nataka kuwasihi, katika Western Region yetu tuna watu wengi ambao hawana vipande. Kuna wengine wana vipande hawajajiandikisha kupiga kura. Kuna wengine wamefika hata miaka 60 waliogopa kwenda kuchukua kipande. Sasa kuchukua kipande ni free, bila masharti, bila malipo. Hata wewe ukiwa miaka 60, enda huko chukua kipande ujiandikishe kupiga kura. Kama tumeoa mama kutoka Uganda, yeye ni Mkenya, akienda apewe kipande bila maswali, bila masharti. Mnanielewa? Kama kuna mtu yeyote ambaye anazuia mama kutoka Uganda na ni bibi yako, kimbia kwa mbunge umwambie, kwa sababu mbunge anajua ya kwamba lazima tupate vipande for free without any conditions. Hakuna cha kuulizwa ati baba yako ni nani, babu yako ni nani, wapi title deed, hiyo mambo hakuna. Jambo la mwisho, vijana wetu, sisi tunaenda kura 2027, na nyinyi mnajua tangu tuchague Rais Ruto amekuwa hapa Western mara mingi kwa miaka 4 kuliko rais waliomtangulia Uhuru na Kibaki kwa miaka 20. Anakuja kwa mambo ya maendeleo, anakuja kwa mambo ya kukutana na wananchi. Vile tunavyoongea, mnaona vile barabara zinaendelea. Hii barabara kutoka Butula kupita hapa Nambale ienda Mukura mpaka kule Kocholia tayari imetangazwa, contractor amepatikana, inaanza kuweka lami irahisishe uchukuzi wetu. Barabara kubwa ambaye inatoka Mombasa mpaka Kampala, ikifika Mau Summit inakujia Kericho Kisumu, ingine inakujia Eldoret Bungoma. Hizo barabara kazi imeanza kupanuliwa iwe dual carriage, wakwenda huku na huku hawakutani, leni tatu huku, leni tatu huku, ya kubeba wananchi na shehena za mizigo ili tuweze kupanua nchi yetu. Ile reli kubwa yenye ilikwamia kule kwa shamba ya Uhuru Naivasha, rais ameikwamua, inaitwa SGR, Standard Gauge Railway. Imetokea huko inakuja mpaka Narok, iingie Nyamira, iingie Kisumu, iingie Luanda, ikujie Butere, ikujie Mumias mpaka Malaba, kubadilisha gharama ya kutembea. Kama unaingia bus kwenda Nairobi unachukua masaa 12, SGR unachukua 4 hours na uko Nairobi, masaa 4 peke yake. Na hiyo ni maendeleo inakuja kwetu. Ile kitu tunawaomba, ya kwanza tuwe na usalama, tupendane, tusiwe na vurugu kati yetu. Ya pili tuwe na muungano ya kujua ya kwamba kisiasa lazima tutembee pamoja. Mzee Raila Odinga, mimi nilitembea na yeye kama CORD 2013. Si mnajua? Tulizunguka hapa, tukarudi 2017 tukisema NASA hawa, tukanasa kila mtu, baadaye mambo ikaenda mbaya. Tukaenda 2022, mimi nikaungana na Rais Ruto, tukatengeneza serikali. Raila akasema mimi siwezi kukubali Wakenya waumie kwa sababu ya maslahi yangu. Lazima tuingie broad based, tulete Wakenya wote pamoja. So ukiwa hapa, kama wewe ni ODM, kama wewe ni UDA, kama wewe ni Ford Kenya, kama wewe ni independent kama Mulanya, zote tuko katika kikapu moja cha kisiasa.
Inaitwa broad based government. Na tunaingia 2027 tukijua njia yetu kama jamii, kama region, kupata uongozi wa mbele ni kusupport William Ruto apate two term. Hiyo ndiyo itatusaidia sisi kuunda urafiki na watu wa Rift Valley, watu wa Pwani, watu wa Northeastern, watu wa Mount Kenya, kila mahali, ili na sisi pia tufike hapo. Kwa hivyo na warai vijana, mkibeba watu mnawaambia two term. Ukifika nyumbani ambia mama two term. Ukibeba hata mkongwe mwambie two term. Ili tukifika 2027 Western tukue kitu kimoja. Na mjue usipopiga kura wewe ndio adui wa jamii. Wazungu wanasema bad leaders are elected by good people who don't vote. Wewe ni mtu mzuri, unasema Mulanya ameenda tayari na hupigi kura, ataenda namna gani tayari? Hiyo ndio sisi hatutaki. Wacha nimalizie hapa kwa sababu nina matanga kwa familia, nataka kukimbia kwa kutoa mchango, lakini nikirudi Nairobi nimemletea mchango wa rais kama wanaboda. Yeye nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Hebu nione watu ya two term hapa, two term hapa, two term hapa, two term. Na next time akitembea huku tutafika hapa Busia. Busia mnajua pale kuvuka Mpunga pale Lower Nzoia inaendelea. Serikali imeweka mabilioni ya pesa. Hapa Nasewa, it is going to be the only EPZ in the entire Western Kenya. Ikimalizika itaandika hapo watu 50,000. It will be a bigger town than even Busia itself. Na kazi zingine mingi zenye zinafanyika. Tutarudi kuongea mambo mengine. Mimi nawachangia kama Papa wa Roma shilingi 500,000. Na rais amenituma niletee nyinyi shilingi milioni 1. Na ikiingia ifanye kazi sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nawapenda for free. You are my people and we will work together. I love you for free, we will always work together. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka niite wabunge wawili ambao naenda nao wawasalimie, Senator wa Bungoma na John Makali. Au Makali wewe utabaki? Kuja usalimie, tuingie tukimbie kwa matanga ile ya mama Wambaya. Kwena yele mulusiba. Yes.
Basale mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mya.